Karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji, mwanafamilia wetu mwaminifu wa Trust and Obey Media. Kwa kweli tangu umemjua Yesu, tangu umekutana na Yesu, ni jambo gani ambalo umelitenda kwa ajili ya huyo Yesu? Unadhani ya kwamba kumkutana Yesu katika maisha yako imesisimua moyo wako namna gani ili uweze kujitoa kwa ajili ya kazi yake? Ama umezani ya kwamba kwa kumjua Yesu imekuweka katika pahali pa kujua mambo yote ya kiroho? Leo kuna fundisho nzuri inayosema meza iliyofunuliwa, meza iliyofunuliwa, une table ouverte. Fundisho letu la leo linaanzia katika kitabu cha Luka 5:29. Luka 5:29 inazungumzia historia ya Lawi. Lawi wanasema ya kwamba Lawi akamtolea sherehe kubwa katika nyumba yake na akawaalika watoza kodi wengi na wengine marafiki zake walikuwa pamoja naye kwenye meza pamoja na Yesu. Katika fundisho hili la Lawi, kuna jambo fulani ambalo linagusa moyo wangu, ambalo limenibariki kwa kipekee, ambalo limeniweka katika nafasi ambayo nilikuwa sijaijua hapa awali. Tunamwona huyu Lawi amekutana na Yesu. Hakujapita muda mrefu alipokuwa amekutana na Yesu. Alikuwa hapo mbele anakaa katika biro yake, katika ofisi yake, anapotoza kodi, anapongojelea kodi za watu. Alikuwa na kazi ambayo ilimchukulia nafasi kiasi kwamba hakukuwa na muda wa kutembea. Tunamwona sasa Yesu ambaye anapita karibu na ofisi yake, akamwambia neno moja tu. Ninazungumzia neno ngapi? Neno moja. Akasema unifuate. Ukisoma kitabu cha Luka sura yake ni ya 5 ya 27, inasema Yesu akamwambia nifuate. Ile ndiyo neno ambayo ilibadilisha mtazamo wote wa Lawi. Kwa kusikia yale maneno, Lawi akabadili mtazamo, kama vile Yesu anavyokuambia leo, unifuate. Katika neno kunifuata, Lawi alilielewa katika umaana wa neno hili. Hapo Lawi akasimama. Aliposimama akaacha nyuma yake maisha yake ya kale, na kukutana hii na Yesu na huo wito aliopokea na mpango ambao aliuchukua katika maisha yake, uutu wake ukachukua hatua mpya ya mwelekeo. Jameni, kuna neno moja tu ambalo litaweza kubadili maisha yako katika safari yetu ya siku 40. Yesu leo anasema unifuate. Neno kufuata Yesu inamaanisha ya kwamba kubali kuachana na mambo yako yote na uende katika hatua zangu. Tunapoendelea na fundisho hili utaelewa ya kwamba kitu ambacho ni kia maana katika historia ya Lawi na ni yale ambayo aliyatenda baada ya kusikia wito wa Yesu. Wakati Yesu alipomwambia nifuate, tunaona vitendo ambavyo Lawi alivifanya. Jambo lake la kwanza alilolifanya haikukuwa kutengeneza funzo nzuri kuwafundisha watu. Jambo la kwanza ambalo alilifanya, hakuanja kutengeneza mafundisho ya nyumba kwa nyumba kuwatembelea watu. Hakutafuta kuonesha watu kwamba kwa njia ile wakati amekuwa na majibu ya kiroho kwa maisha yao. Lakini jambo ambalo alilitenda, akaachana na maisha yake ya zamani na akaingia katika maisha mapya yaliyoonesha uaminifu wake kwa Yesu. Jambo kubwa alilolitenda, akafungua milango ya nyumba yake. Ninasema jambo kubwa alilolitenda, akafungua milango ya nyumba yake. Jameni, wakati Yesu anaposema nifuate, ni muda wako wa kufungua milango ya nyumba yako ili Yesu aingie ndani ya nyumba yako. Alipofungua milango ya nyumba yake, akafanya karamu, na katika karamu hii akamwalika Yesu ili aje apate Chakula katika nyumba yake. Jamani, kukubali Yesu ni kukubali kusherekea karamu pamoja naye, ni kumwandalia karamu nzuri, kutoa vitu vyako kwa ajili ya kumfurahisha katika karamu. Na lengo la Lawi katika karamu hii ilikuwa amwalike Yesu ambaye amekutana naye, na alitengeneza mbinu ambayo atakapomwalika Yesu anaalika pia marafiki wake wa zamani. Tunaona hapa mbinu mpya ya kutangaza jina la Yesu. Akawaalika wale marafiki zake ambao walikuwa wakitoza kodi pamoja, akawaalika marafiki zake ambao walikuwa wakifanya biashara pamoja. Yule Lawi akawaalika wote waweze kukaa pamoja na Yesu kwenye meza moja. Tunaona kitendo cha kwanza cha Lawi ni kualika watu na kuwaweka miguuni pa Yesu. Kwa kitendo hiki Lawi alikuwa amemjua Yesu. Alikuwa akilenga ya kwamba wale ambao hawajamjua Yesu lazima waje washuhudie kwamba amepata yule aliye kiini wa maisha yetu. Lawi alikuwa hajue mambo yote, lakini alichokuwa anajua, alikuwa amemjua Yesu. Katika maisha yako ungejisifia kuona kwamba umemjua Yesu hata kama haujajua mambo yote, kwa sababu umemjua Yesu utajua mambo mengine unapokuwa umemfuata. Kumjua Yesu ni kukubali kumfuata, na ni Yesu ndiye anaendelea kutufunulia hatua mbalimbali ili tuweze kujua mambo mengi zaidi kuliko yale ambayo tumemjua. Yesu akabadili maisha ya Lawi, akamfanya kuwa mwanafunzi, akamfanya kuwa mtu wa heshima, akamsaidia ili Lawi aweze kufikia hatua ya kutenda mambo mengi. Tunapoendelea tutaelewa ya kwamba wakati unapochangia na Yesu karamu pamoja, katika huduma hii ya kuchangia karamu pamoja na Yesu inaweza kuwa njia ya kufanya kazi ili Yesu ajulikane. Inaweza kuwa njia ili uweze kuwafikia watu wengi. Kubali kukaa pamoja na Yesu kwenye meza moja na umwaliki katika maisha yako ili muweze kuchangia pamoja na watu wamjue Yesu. Yesu alifurahia meza iliyofunuliwa kwa ajili yake. Alifunua meza, maana yake alifunulia watu wengi Yesu ili waweze kumtambua. Alijua ya kwamba akifunua meza, yeye mwenyewe, yeye peke siye ndiye ataweza kupata faida kwa meza ambayo alikuwa amegundua. Aliwaalika wengine ili waweze kugundua vyakula vizuri ambavyo Yesu ameandaa, na utaona ya kwamba hapo ndipo Yesu akapata njia ya kuingia kwa Zakayo. Yesu akapata njia kuingia kwa wengine ambao ni watenda dhambi, kwa sababu Lawi alikuwa amemtengenezea njia ya kuingia katika maisha ya watu kama na wale. Acha nikwambia kwamba kuna watu ambao wako katika maisha ambao wataenda kumjua Yesu kupitia wewe ambaye umemjua Yesu. Hakikisha kwamba umemjua Yesu na umemfungulia milango ya nyumba yako na umekuwa tayari kufunua meza ili wengine wanaokuwa nyuma yako waweze kumjua. Kila mtu katika maisha ana nyuma yake watu wengi wanaomtegemea. Kila mtu ana watu ambao wanaendea kwa kauli zake, na wewe ukiwaendesha katika njia isiyofaa utapotosha watu wengi, lakini ukikubaliana na Yesu utaelekeza wengi kumjua katika maisha. Mungu wa mbinguni akubariki na awe pamoja nawe, akujalie neema katika jina la Yesu.